Hii video ni kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan na Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa nini nimemtaja Kikwete na wakati hayuko serikalini tena? Nimemtaja Kikwete kwa sababu Kikwete ana influence kubwa juu ya Samia. Kumbukeni kuwa Kikwete ndio aliye force na kumpitisha Samia kihuni kule CCM, huku akijua kabisa kwa nchi nzima wananchi hawampendi Samia, hawamtaki Samia, akijua kabisa hata huko CCM hawamtaki, lakini akafosi akampitisha kwa maslahi yake binafsi. Na pia Samia alishawahi kusimama hadharani na kutuambia kwamba Jakaya ndio bosi wake yeye. Kwa hiyo ndio maana nimemtaja hapa yeye kama bosi wa Samia, aongee naye. Zimebaki siku 10, mnaweza kuliokoa hili taifa. Tarehe 29 machafuko yaenda kutokea. Yaani hakuna namna, machafuko yaenda kutokea. Huyo mama hawezi kupita, lakini bado kuna muda wa hawa watu wawili, Samia na Kikwete, wakaliokoa hili taifa kama tu wakiamua kuacha ubinafsi, wakiamua kuacha uchu wa madaraka na uchu wa mali, wanaweza kuliokoa hili taifa. How? Kikwete anaweza kumshauri yule mama asitishe huu uchaguzi sasa hivi. Huu uchafuzi, sio uchaguzi, uchafuzi anaofanya asitishe. Alafu kama jinsi ambavyo katiba inamruhusu, kama akiona kuna hatari inakuja, katiba inamruhusu kulirudisha bunge in session. Samia anaweza kurudisha ile bunge, akapitisha katiba mpya, akakaa pembeni na akairuhusu nchi iende kwenye uchaguzi wa amani, akaiokoa nchi. Bado kuna siku 10. Kikwete, do the needful. Save this country. Save this country. Watanzania sio wale Kikwete uliowazoea wewe kipindi chako. Watanzania wa kipindi kile ulikuwa unadili na Chadema, ulikuwa unadili na group la Watanzania. Sasa hivi unadili na nchi nzima. There's no way out. Lazima mtoe haki. Watanzania wanalilia haki. Lazima mtoe haki. Mwambie huyo mama asitishe uchaguzi mara moja, aitishe bunge, apitishe katiba mpya, nchi itulie, kila mtu awe roho yake open. Mimi naweza nikawaambia sasa hivi Watanzania wengi hawajali chama gani kiko madarakani, wanachotaka ni haki. Mimi personally I don't care nani yuko madarakani, chama gani, sijali. Kinachotakiwa hapa ni haki. Pitisheni katiba mpya, wapeni Watanzania nafasi ya kuchagua rais wanayemtaka, chama wanachokitaka, wabunge wanaowataka, na nchi itapata amani ya kweli, amani ya milele. Lakini msipofanya hivyo, ndugu zangu, hii nchi inaenda kupotea. Watu wawili nyinyi ndio watu wawili mnaweza kuokoa watu milioni 60. Do the needful. Kama ni mali mnazo za kwenda kuishi kifalme mpaka mnakufa, mnataka nini tena na hii nchi? Mnataka nini tena? Tuachieni sisi, tuachieni.
What happens? Iko hivi, huwa hawaprinti pesa kwa sababu ili pesa iendelee kuwa na thamani ni hivi, pesa iwe inazunguka, ni kwamba mtu awe anapata pesa kutokana na matokeo ya kazi anayoifanya. Lakini kama pesa ikishaanza kuwa printed, pesa inapoteza thamani kwa sababu inaanza kupatikana for free, watu hawaifanyii kazi. Itafika wakati sasa hivi dola moja ni kama 2500, 2600. Nawaambieni muda si mrefu dola itafika 5000. Na tukishafika hapo tu, whether ulisema unatiki, whether ukusema chochote, itakuwa hivi, petroli itafika 7000 lita. Huyo nani Black nini, tusaidie kumute please.
Yeah.
Anaitwa nani?
Sawa.
Nani anaitwa?
Black Minda sijui. Tusaidie kumute.
Yeah.
Yes.
Anajiita Black Mind, lakini naomba Amute tu kabla moderator hajafanya kazi yake.
Ameshatumute tayari. So muda si mrefu petroli itafika 7,000, kila kitu kitaenda juu. Alafu wewe kwa sababu ulivalishwa tisheti na kupewa shilingi 10,000, hiyo 10,000 inalipeje tisheti, inalipeje petroli ya nani kwa muda wa miaka 5? Nauli zitapanda, kila kitu kitaenda juu. Tutafikia hali ambayo walifikia Zimbabwe wakati fulani. Unaenda kununua fungu la mboga, fungu la mboga linalingana na furushi la pesa ambalo unaenda kununulia hizo mboga. Tumefika pabaya rafiki zangu. Tumefika pabaya. Dr. Mudi, sijui tusaidie kumute rafiki yangu.
Dr. Mudi tafadhali, Dr. Mudi tafadhali, zima maiki yako Dr. Mudi. Moja, Dr. Mudi mbili, Dr. Mudi tatu, na kulamba block. Dr. Mudi, Dr. Mudi na kulamba block. Zima maiki yako tafadhali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, zima maiki yako. Zima maiki yako.
Haya sawa.
Haya, mute maiki. Moja, mbili. Tuendelee.
Sawa jamani. Sasa kitu kingine ni hivi. Rafiki zanguni, hii ni vita. Hatuendi kwenye sherehe. Kuna vitu ambavyo tunavijua kabisa kwamba hivi hapa ile ni hela yetu. Kuna mwamba hapa ametoka kuvisema hapa sasa hivi. Sijui unanielewa vizuri. Tutembee navyo. Mimi nawaambieni tu hivyo. Kwenye vita watu waendage kunywa juisi. Au tunaopambana tuwatoe. Wanavyopambania vitu vya kwao wanatuua. Nyie namna gani? Wanaua, wanateka. Alafu mara 10, nyie hamuelewi. Mara 10 wangekuwa wanatuumiza, wanatuua, sijui mazingira ya namna hiyo. Rafiki zangu, mmesikia wengi ambao wanaenda huko yanaowakuta. Wananajisiwa rafiki yangu. Sijui unanielewa vizuri. Wanaingiliwa kinyume na maumbile, wanazalilishwa sexually na mazingira ya namna hiyo. Hivi hawa wanaofanya hivi, yani hasa wanatafuta nini? Okay, wamekupata basi shida yao wakuue basi, si wakuue. Kwa nini wakufanyie na hivi vitu vingine? Hawa sio watu wenye akili timamu rafiki zangu. Naombeni niwape mfano mmoja. Ukiangalia kwa kawaida, katika mazingira ya kawaida, kumkata mtu mguu inaonekana bwana, huu ni ukatili. Na kweli ni ukatili kumkata mtu mguu. Kumtoa mtu jino, huu ni ukatili. Lakini vipi kama mtu ana kansa, ipo kwenye unyayo, kidonda ni kikubwa, kinaoza na kinahatarisha maisha ya huyo mtu? No, tunasema hapana, huu mguu inabidi ukatwe. Ndugu zanguni, kukatwa mguu inaweza ikawa tiba. Rafiki zanguni, kuchoma nyumba ya mpumbavu fulani, chawa fulani fulani, inaweza ikawa ukatili katika mazingira ya kawaida, lakini katika haya mazingira tulionayo ni tiba. Kumbamiza mtu fulani katika mazingira ya kawaida inaweza ikaonekana ni ukatili, lakini hatupo kwenye mazingira ya kawaida sasa hivi. Sasa hizi tunatafuta tiba, na lolote lile kwa intentions za kuikomboa taifa sasa hivi, hilo ni haki. Hilo ni haki. Kama wao ambavyo ilikuwa haki kukamata, kuteka, kubaka na kufila watu wengine kwa sababu tu ya kutunza hizo mali zao. Na sisi tunataka tutunze rasilimali za nchi. Tunataka tutunze uhuru wa nchi. Tunataka tutunze uhuru wa fikra zetu. Sasa hivi watu wengi mimi sijifichi. Sasa hivi watu wengi ili waweze kuongea hizi issues na nini, lazima ajifiche, asijulikane na nini. Na naelewa kwa nini wanatakiwa wafanye hivyo. Lakini kwa nini? Hiyo ndo maana ya kutokuwa free. We are not free. Ukitaka kuongea ukweli lazima ujifiche. Kwa nini ujifiche? Alafu unasema we are free.
We are not free. Tuko utumwani bado, tuko jela, hatuko free. Mtu pekee ambaye yuko free ni mwizi, mbakaji, mfiraji. Wale ndo wako free. Kina Kikwete, wale ndo wako free. The rest tuko utumwani, rafiki zangu. Huwezi kutoa mawazo yako ukiwa free, huwezi sema ukweli ukiwa free, huwezi kuwatetea wanaoonewa ukiwa free. Tuko utumwani, na tusiogope tarehe 29. Tarehe 29 iwe ni siku ambayo baadaye unaweza ukaja ukaambia watoto wako kwamba hey, na mimi nilikuwa sehemu ya watu ambao walipambania uhuru wa nchi. Tarehe 29 tunaomba iwe kwenye rekodi. Iwe kwenye rekodi ya tarehe ambazo taifa itakuja kufanyeje? Itakuja kuzikumbuka. Lakini tukiendelea kukaa kama hivi tutazoea, na hakuna kitu kibaya kama kuzoea shida. Ukizoea shida, baadaye inakuja kuwa sio shida. Na hawa nimalizie na hawa mashabiki sasa, hawa chawa hawa chawa wa kutiki hawa. Nawaambieni tu kitu kimoja. What goes around comes back around. Hawa watu wanaoandamana, majority ya watu wanaoandamana ni watu ambao wanaomboleza majanga ambao ndugu zao yamewakuta, vifo ambazo baba zao wamevikuta, mateso ambayo watu wamepitia. Kuna watu wamevunjwa miguu, kuna watu wamedhulumiwa mali zao, kuna watu wamepitia makubwa sana. Mioyo ya watu wengi inaomboleza. Alafu kuna mioyo ya Watanzania wenzao ambao wanasema no, hawa ni wenzetu. Taifa kama taifa sio mtu mmoja, lazima tuko wengi ndio tunatengeneza taifa. Hawa lazima tulie pamoja, lazima tuokoke pamoja, kwa sababu ukiona mwenzio ananyolewa, zako tia maji. Sasa mimi sitaki kutia maji, lazima nihakikishe huyu mwenzangu kunyolewa kwake hakuishi au asinyolewe kabisa. Lakini wako wapumbavu ambao wanashabikia kumiminwa kwa damu za Watanzania wenzetu, wanashabikia kumiminwa damu za vijana wenzetu, wanashangilia vifo. Sio kwamba wanashangilia vifo directly, lakini mtu yeyote ambaye unakuja unasema jamani, nani kama mama, na unakaa unatukenulia meno, huyo ni mkatili, msindikizaji. Yani anashangilia vifo vya rafiki zetu. Mitano tena, yani waliokufa miaka 5 iliyopita hawatoshi, anashabikia, anataka wafe wengine tena. Ndio mzione katika namna hii hizi sura za watu wanaotiki na sura za watu wanaosema mitano tena, mitano tena, kwamba hizo bandari zilivyouzwa haitoshi, ziuzwe nyingine tena. Hawa watoto.